Nasema Yesu, nasema Yesu, Yesu. Nasema Yesu, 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 twaita Yesu, tusaidie, utuwezeshe Yesu, nasema Yesu, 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 nasema Yesu, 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 nasema Yesu, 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 nasema Yesu, Yesu, nasema Yesu, Yesu. Wengi hawana kwa kukimbilia Yesu. Majanga ni mengi Yesu, matatizo, shida ni nyingi Yesu. Asante Yesu kwa kutuita. Asante Yesu kwa kutuchagua. Una lengo na kusudi katika maishani mwetu. Unatulinda Yesu, unatuongoza mwana wa Mungu, unatutetea Yesu, unatuepusha kwa mengi Yesu. Yesu, hatuna mwingine tegemeo, kimbilio Yesu. Ndio maana tunasema bila wewe hatuwezi, hakuna liwezekanalo bila wewe Yesu. Angalia Israeli, angalia Palestina, Baba wanakuhitaji, kaweze kuwasaidia, kaweze kuwaonekania, kaweze kuwaficha. Wanakulilia wewe Yesu. Hata sisi leo Baba tunakuita kwa neno lako la siku ya leo, ukaweze kutuwezesha, tukaweze kulisikia, tukaweze kulipokea, maana ni kinga, ni msaada katika maisha yetu, linatulinda kwa mengi, linatuongoza kwa mengi. Yesu, kupitia mtumishi wako, neno lako Baba ni uzima, ni amani, ni furaha, ni faraja katika mioyoni mwetu. Ndio maana tunaita Yesu, Yesu, Yesu. Asante Yesu. Wasema Yesu, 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 Yesu. Wasema Yesu, asante Yesu, Yesu wangu, Yesu. Asante Baba kwa ulinzi, unatupenda Yesu, kwa uzima. Asante Yesu, tunasema Yesu. Asante Yesu, Baba yetu, Yesu, Yesu.
Yesu, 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 asante Yesu, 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 Yesu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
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 Ndugu zangu wapendwa,
Beloved brethren,
hii ni Jumatano nyingine.
this is another Wednesday.
Mungu wa mama mwanzilishi
God of the Founder Mother
ametuwezesha tena,
has enabled us again.
ametupa na baridi pia,
He has given us the cool breeze
ili tusikize injili tukiwa tumetulia.
that we listen to the gospel calmly.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo tunapokuja hivi, tunakuja ili kusikiliza neno la Mungu.
So whenever we come this way, we come that we listen to the servant of God.
Hatuji kwa maneno mengine, kusikiliza neno la Mungu.
We don't come because of any other business. We listen to the word of God.
Yale mahitaji yako yote yale unayoyahitaji maishani mwako yako kwenye lile neno ambalo jioni ya leo mtumishi wa Mungu Ismael_mwadzombo_Rimba, Mungu ametia hilo neno ndani yake.
All your needs that you need in your life are treasured in the word. That this evening, the servant of God, Ismael_mwadzombo_Rimba, God has put the word in him.
Sisi tusikilize, amepewa nini, ameambiwa nini, ametumwa nini.
Let's listen. What has he been given? What has he been told? What has he been sent to?
Mungu wa mama mwanzilishi hutia hilo neno ndani yake,
God of the Founder Mother puts the word in him.
yeye akatupa sisi.
Then he shares unto us.
Maana Mungu anamwambia, waambie watu wangu namna hii, waonye watu wangu namna hii, kemea watu wangu namna hii, karipia watu wangu namna hii, waongoze watu wangu namna hii.
Because God tells him, tell my people this way, exhort my people this way, rebuke my people this way, and reprove my people this way, lead my people this way forth.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yeye anakuja kusimama mbele za watu wa huyo Mungu wa mwanzilishi, awaambie anatakaje yeye
He comes and stands before the men of God the Founder and tell him how God wants upon us.
kwetu sisi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo tuwe na ile njaa ya kusikiliza, kusikiliza.
So let's be hungry to listen. Listening.
Tumpe mawazo yetu, fikra zetu, nia zetu, tuzipeleke kwake yeye.
We lend him our thoughts, all our imaginations, all our mind. We direct unto him.
Mimi ninaposimama hapa natamani sana yale mawazo yako yote, akili zako zote, fikra zako zote zipeleke kwa mtumishi wa Mungu.
Whenever I stand here, I really desire all your thoughts, all your understanding, all your imaginations. You lend to the servant of God.
Macho yako mpe mtumishi wa Mungu, usikilize, mwangalie ananena nini.
Your eyes, you give to the servant of God. You listen. You look upon him. What is he speaking about?
Chukua yale maneno ambayo anaongea.
Take the words that he is speaking.
Kila mtu anapata lake.
Everybody will acquire his own.
Anapoongea kila mtu anapata yake.
Whenever speaking, everybody obtains his own.
Chukua kilicho chako uende nacho.
Take what belongs to you and go with it.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na kitakuwa msaada kwako, kitakuwa uzima kwako, kitakuwa amani kwako.
And it will be a relief unto you. It will be life unto you. It will mean peace unto you.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo bila kumpotezea wakati, naomba tuinamishe vichwa vyetu ili tumpe nafasi mapema anene na sisi, atuambie kila neno Mungu wa mama mwanzilishi alilompa jioni ya leo.
So without wasting his time, I ask you to bow down our heads that we give him an early chance to speak to us and tell us every word God of the Founder Mother has given him this evening.
Tuinamishe vichwa vyetu.
We bow down our heads.
Baba, ninakushukuru Mwenyezi Muumba mbingu na nchi, Mungu wa mama mwanzilishi, ndani ya mtumishi wako Ismael_mwadzombo_Rimba. Ninakushukuru jioni ya leo kwa ujumbe ambao tayari Bwana umeuweka ndani ya mtumishi wako. Asante kwa kila ulimleta, hata wale ambao hawajafika. Mungu wa mama mwanzilishi, waondolee Bwana vikwazo barabarani, waondolee Bwana kila kizuizi, ili kuwaleta kuja kusikiliza neno la uzima ambalo tayari Bwana umelitayarisha ndani ya mtumishi wako. Naifungua ibada hii mikononi mwako, nikiamini Mungu wa mwanzilishi uko pamoja nasi, ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu.
Amen.
Sante Bwana Yesu. Sante Bwana Yesu. Naomba tutulie mahali tulipo, maana neno linakuja pale pale, linatembelea kila mtu.
I ask you to settle wherever you are. The word is coming right there and moving to everybody.
Karibu mtumishi wa Mungu, unene nasi, tuambie yale ambayo Mungu wa mama mwanzilishi anataka tuyasikie.
Welcome the servant of God. You talk to us. You tell us whatever that God of the Founder Mother wants us to listen to.
Karibu sana.
Welcome so much.
Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jioni njema tena, Mungu wetu ametuleta pamoja.
It's another good evening. Our God has brought us together,
Tulinda tangu juzi,
secured us from the other day,
Jumatano, Jumapili, wale tuliokuwa pamoja.
Wednesday and Sunday, for those who were together.
Tumeletwa kukumbushana.
We have been brought to remind ourselves.
Ni mengi tumeyasikia tangu tuokolewe,
We've heard a lot from the time you were saved
ambayo moyo wa mwanadamu ungekuwa unatunza,
that could be a human being heart keeping that.
ingekuwa hakuna haja ya kila siku kukusanyika, maana kila mmoja yako moyoni mwake anatembea kwayo.
There could be no need of coming here again and reminding ourselves.
Lakini kwa sababu tunaye aliye kinyume, Shetani,
But because we have the devil around us,
yeye ni mpinzani wetu.
he is our opponent.
Alishushwa hapa chini ya jua,
He was descended under the sun
maana alikuwa kinyume huko juu,
because he was opposing in heaven.
na hata leo yuko kinyume.
And even right now, he's opposite.
Ndio maana yatubidi kila wakati
That's why we ought every time
kukumbushana.
to remind ourselves.
Haleluya!
Hallelujah.
Lakini namshukuru Mungu kwa rehema zake.
But I thank God for his mercies.
Kitu ambacho kimeniokoa kukaa wokovuni mpaka leo,
What has made me stay in salvation even today?
nilijifunza kutokaa kanisani kwa hila.
I learned to stay in church not pretendingly.
Haleluya!
Hallelujah.
Kukaa kanisani kwa hila,
Staying in church pretendingly.
kukaa wokovuni kwa hila,
Staying in salvation guilefully.
hutapata kitu kwa Mungu.
You'll never obtain anything from God.
Haleluya!
Hallelujah.
Waishi kama uaminie na uamini,
You live as if you believe, yet you don't believe.
waishi kama upendaye na upendi,
You live as if you love, yet you don't love.
basi Mungu hatafanya kazi.
So God won't work with you.
Nilipenda kitu kusema kweli,
I loved the matter, share the truth.
hata watu wakasifu,
However, people will praise me.
na watu walikuwa wakasifu.
And people used to praise me so well.
Kuna kijana huko anapenda Mungu, na kijana huko anapenda Mungu,
There's a young boy who loves God so much. There's a boy there who loves God so much.
lakini mimi
But for me,
sifichi kushindwa kwangu na kutokuamini kwangu.
I never hid my defeats and my disbelief.
Sikukaa na sifa za watu hizo,
I never took people's glory.
na hapa nina unyonge na hapa nina kutofaulu.
At a time, I have failures around me.
Sikukaa hivyo.
No, totally, I never bought to that.
Hata mhubiri akasimama hapa, kuna kijana anapenda Mungu, hata ameimba.
However, one will stand. There's a boy here who loves God. He has sung very well.
Mimi sikamani na hayo, namwambia kweli ni kweli, lakini mimi hapa
I don't cleave to that. I tell him truly that way, but for this area, I have this weakness and I have these failures with me.
nina unyonge huu, nina kutofaulu huku na kutokufaulu huku.
I have these failures with me.
Oh, basi anashangaa, anasema
Fine. So one will be surprised and say, truly,
ndicho kilichoniokoa mimi katika wokovu.
that's what saved me in salvation.
Na ndivyo Yesu alivyosema, watakase kwa ile kweli, Baba, neno langu ndio kweli.
And that is how Jesus said, cleanse them by the truth. My word is the truth, Lord.
Ndio mimi nimekataa mpaka leo.
That's why I've rejected even today.
Haleluya. Neno inaitwa kuishi maisha ya hila wokovu.
Hallelujah. Living guilefully in salvation.
Upendi wakaa kama upendaye,
You don't love but to pretend to be loved.
hujafaulu wakaa kama uliyefaulu.
You've not succeeded, but you behave like you succeeded.
Sasa utapewaje maarifa kufikia kufaulu?
So how will you be given the prudence to attain the success?
Maana waona ukisema hujafaulu utaonekana wewe huna maana, au utaonekana huna maendeleo.
Because you feel when you say you've not succeeded, you'll sound worthless. Maybe you'll sound you don't have the development with you.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi nawe hutafaulu,
So you'll never succeed.
kwa sababu wasema mtu kama mimi nionekane sijafaulu hapa na nimeshindwa na lile na umeshindwa, basi utaishi kushindwa hivyo hivyo.
Because you say, one like me, to be seen, I've not succeeded here, and I've been defeated by this matter, and you are overcome that time. So you live in failures.
Haleluya.
Hallelujah.
Inaitwa hayo ni maisha ya hila,
That is a guileful life.
utafaulu.
You'll never succeed.
Kilichoniokoa mimi tangu ujana huo mpaka leo, mara nyingine mimi hukaa nikawaza, nikasema kweli Mungu ni mwema.
What saved me from my youthful time even today? At times I sit and meditate and say, truly God is awesome.
Nimeona vijana wengi wakizimia roho na kushindwa huku na huku.
I've seen so many young men fainting in salvation.
Kile kilichoniokoa ni kusema kweli ya maisha yangu.
But what saved me? Saying the truth of my life.
Nilikataa kukaa maisha ya hila.
I refuse to live guilefully.
Tusomewe Galatia
Read for us Galatians
6
6,
mstari wa 3 mpaka 5.
3 to 5.
Maana mtu akijiona kuwa ni kitu, naye si kitu, ajidanganya nafsi yake. Lakini kila mtu na aipime kazi yake mwenyewe, ndipo atakapokuwa na sababu ya kujisifu ndani ya nafsi yake tu, wala si kwa mwenzake. Maana kila mtu atalichukua furushi lake mwenyewe.
For if a man think himself to be something when he is nothing, he deceiveth himself. But let every man prove his own work, and then shall he have rejoicing in himself alone and not in another. For every man shall bear his own burden.
Anasema kila mtu, mtu akijiona ni kitu
He says, everybody, once you feel you're something,
naye si kitu, anajidanganya mwenyewe nafsi yake.
yet you're nothing, you're deceiving yourself.
Lakini kila mtu na aipime kazi yake,
And everybody prove his own work.
kila mtu aipime kazi yake,
Everybody to prove his own work.
ndipo atakapokuwa na sababu ya kujisifu ndani yake tu,
That's when he'll have a reason to rejoice in himself, not to any other person.
wala si kwa mwenzake, si kwa baba yake, wala kwa mama yake, wala kwa mhubiri wake.
Not to your father, your mother, or your preacher.
Haleluya!
Hallelujah.
Kila mmoja apime kazi yake.
Everybody to weigh his own work.
Watu wananiita mwema, mimi ni mwema.
People call you good. Are you good then?
Watu wananiita mimi ni mwenye upendo, mimi na upendo kweli.
People call me to be loving. Truly, do I love?
Watu wanasema mimi ni wa amani, kumbe ni amani hapa mdomoni, ndani sina amani.
People say I have peace. The peace in the mouth, but in you don't have peace.
Mimi nakiri sina amani mimi.
I confess I don't have this peace with me.
Ndio nikafundishwa mengi.
That's why I was taught a lot.
Haleluya.
Hallelujah.
Siku moja nikaona baba missionary amekuja hapa.
One day I saw a founder father missionary coming here.
Wakati ndio nasifiwa, kijana mzuri yuko hapa, anapenda Mungu, ni mwana shule, akifunga shule tayari amekuja hapa headquarter.
At a time I'm glorified so much. He's a schoolboy. When he closes schools, they come to headquarters here.
Nikamsimamisha pale birikani, hapa birika hii hapa.
I stopped him down here.
Nikamwambia mimi ni mzinifu namba 1. Ah, ulizini wapi ndugu?
I told him I'm so adulterous. Where did you commit adultery?
Na wakati huo nimemaliza masomo na ngoja kwenda college.
That time, after fourth form, I was waiting to go to the college.
Ni nini ndugu?
What is it, brother?
Nasema kweli yangu.
I'm saying my truth.
Si kwamba nilikuwa nimefanya kimatendo.
I had not done in action, just a dream at night.
Hata ni ndoto tu naota, ndoto tu naota usiku. Nimeenda Mombasa Beach, nimeenda baharini, nimeota tu.
I've gone to Mombasa Beach. I've gone to the sea. Just a dream to me.
Nimeota tu ndoto.
Just a dream.
Huko ndotoni nimeenda na mzungu, tumeingia lodging na yeye.
In the dream I've gone with a white lady. We go to the lodging with her.
Nasikia kufadhaika sana.
I feel so sad.
Hayo nayo mimi sikuyaficha hayo.
I never hid all that.
Na kule kutafuta furushi langu liwe sawa.
I was seeking for my burden to be clean.
Nilijua hii niko dhambini mimi.
I knew that way I'm sin.
Basi missionary akashangaa, ah, kijana vipi?
So missionary was so surprised. Young man, how is it?
Hebu niambie vizuri, ilikuweje?
Tell me very well, how did it happen?
Maana wakati huo ameanza kunituma kushuhudia, sijaamua kuhubiri
Because that time he was sending me, I had not decided to preach.
na ngoja kwenda college,
I was waiting to go to the college,
na yeye hajanishurutisha kuhubiri.
and he has not forced me to preach.
Hata akisoma gazeti la Nation tena ananiletea hapa, nalituma, pelekeni Rimba angalie kama kuna matangazo ya college yoyote.
When he's reading the newspaper, he brings unto me here. Take it to Rimba, let him check on any college.
Alikuwa akaniletea missionary,
He used to bring me the newspapers.
niletea gazeti amesoma la Nation.
He brings me a newspaper.
Angalia ndugu kama kuna
Look, brother, if there's any college here.
anami pole pole tu.
And I too slowly.
Sasa nilipomwambia hivyo alishangaa sana.
Now, when I told him that way, he was so much surprised.
Lengo niko humu ili umshinde shetani mpaka uwe wazi.
I was here for you to overcome the devil. It's until you are open.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi kakataa maisha ya hila mimi.
That is it. I refused guile for life.
Ndio akanifundisha, oh, ni ndoto kumbe ndugu.
That's why he taught me, okay, so it's a dream, brother.
Kumbe ndugu ni ndoto, si kwamba umefanya, hata ni ndoto.
So it's a dream, okay.
Kwamba nimefanya.
I've not committed the act.
Ni ndoto tu.
Just a dream around me.
Oh, umeenda beach.
Fine. You've gone to the beach.
Namwambia mara nyingine kwa room nimelala.
I tell him at times I'm sleeping in the room.
Naota nina rafiki humo, nikiamka niko peke yangu.
I dream. I have a lover. When I wake up, I'm alone.
Basi naye akaona maarifa mengi.
So he had a lot of knowledge with himself.
Sasa ukiamka unamuona, mwambie hamna mtu.
So when you wake up, do you see her? There's nobody in the morning.
Basi kwa nini unaamini umefanya dhambi?
So why do you believe you committed sin?
Ni uongo wa shetani ndugu.
That's the lies of the devil.
Mpinge shetani atatoroka.
Resist the devil. He'll flee away.
Lakini kwangu mimi ilikuwa ni laana.
But to me, it was a curse.
Nilipinga kweli, lakini vinaniandama,
I resisted, but it pursued me more because it was a curse.
maana ilikuwa ni laana. Nilianza mawazo asiyo ya heshima tangu kwa baba na mama
I started thinking ill towards my parents
mpaka alipofunuliwa dhambi hii.
till this sin was revealed unto me.
Haya mawazo yako machafu hayaanzi hapa.
Your evil thoughts are not starting from here.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini kule kujiona ni sawa na si sawa,
But feeling you're okay, yet you're not okay.
nilikataa mimi mpaka kesho.
I refused personally to my future.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndicho kitu kimenilinda humu wokovuni.
That's what has secured me in salvation.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata Waswahili wanasema usipoziba ufa utajenga ukuta.
The wise say, if you don't feel a crack will construct the entire wall.
Ndio wengi mwangoja paka ukuta umeanguka.
That's why many are waiting for the wall to fall down and say, I've gone to sin here.
Ndio mimi hapa nimeanguka dhambini tangu ni mawazo hukujua.
From the time you are thinking, didn't you know?
Haleluya. Maana ya mawazo ndio ufa ile.
Hallelujah. Because the thoughts are the cracks.
Mbona huuzibi?
Why don't you block it?
Ukasema wandugu, kweli niko humu, lakini mimi mawazo haya yamenishinda.
And say, truly, brethren, I'm here. But my thoughts have overcome me here.
Nyumbani kwangu na vita hivi, hata shetani ananishawishi kuacha mke wangu.
I have these fights at home. The devil is telling me to leave my wife.
Tangu ni mawazo hayo, huo ndio ufa huo.
These are the thoughts. That is a crack that time.
Lakini wasema mtu kama mimi na mtu kama mimi na mtu kama mimi, haya ukuta utaanguka.
But to say one like me, and one like me, and one like me, now the wall will go down.
Maana yake utakuja tenda.
The meaning is you'll get to action.
Haleluya.
Hallelujah.
Utakuja tenda.
You'll come and get to action.
Maana kilicho moyoni ndicho huhimiza mwili kukifanya.
Because what is in your heart is what will drive the body to act.
Missionary akaniambia, ndugu, umesema kweli ndugu.
Missionary told me, brother, you've said the truth, brother.
Ndoto huja kwa mawazo mengi ya mtu, kwa maneno mengi ya mtu,
A dream is derived by your thoughts, as the Bible says.
kama Biblia inavyosema. Ndoto huja kwa maneno mengi ya mtu.
A dream comes out of your prating.
Unaweza kuona mtu anatembea njiani anaongea peke yake, hata ufikiri wako wawili.
You can see one walking on the way, talking alone. You may think maybe they are two.
Hata mkikutana na yeye pengine njia
When you meet him, maybe there's
inapanda kidogo, hakuoni kutoka mbali,
a diversion somewhere. He doesn't see you from far.
kuna kona kidogo, unasikia watu wanaongea kana kwamba ni wawili.
There's a corner somewhere. You hear people talking as if they are two, yet one.
Hey, kumbe ni mtu peke yake amejaa uchungu, anatembea njiani lakini anateta na watu.
Yet this one full of bitterness, walking on the road but arguing with people.
Hata ukimwona, habari gani ndugu bana, amegutuka.
When you see him, hi man, then he gets up.
Maana anajua alikuwa anaongea kana kwamba anaongea na mwenzangu na kumbe niko peke yangu.
Because he knows he was speaking alone.
Habari ya kushinda, salama salama.
How are you? Yes, I'm good, I'm good.
Oh, pole pole.
Okay, sorry, sorry.
Hata ananiambia pole kwani pole, maana amemsikia anaongea na siko peke yake.
Sorry because he has heard you talking what he was saying.
Mtu huyo akienda kulala huyu atamenyana na mashetani, anakata watu mapanga.
Should he go to sleep? He'll fight with the devils at night.
Hata ukalala naye karibu atakutandika ngumi kutu.
If you sleep next to him, he can punch you.
Mbona ndugu anipiga ngumi?
Why are you punching me?
Wengine wanapiga wake zao ngumi.
Some are punching their wives
Teke.
and kicking them away.
Ah, wewe vipi?
Yes, how is it, man?
Babake Mariamu namna gani?
What is it, Mary's father?
Mbona unatwanga teke?
Why are you kicking me?
Wengine wako hapo wametwanga mateke.
Some are here kicking their wives because it's full of bitterness, wrestling with people.
Maana amejaa uchungu. Anamenyana na watu. Anaona mazee ametandika.
He is seeing he has punched somebody.
Vipi?
How is it?
Ah, pole pole pole.
Okay, sorry, sorry.
Una nini?
What is it?
Ah, yameisha.
Okay, it's done.
Hayajaisha, maana ametwanga mwingine teke.
It's not done because you punched somebody. You kicked someone away.
Na ni mawazo.
And these are the thoughts.
Huwezi kumshinda shetani ukiwa peke yako.
You can't overcome the devil just alone.
Ndio anasema mtu akijiona kuwa ni kitu naye si kitu, anajidanganya mwenyewe nafsi yake.
That's why it says when you feel you are something, yet you are nothing, you are deceiving your own soul.
Lakini kila mtu na aipime kazi yake mwenyewe, ndipo atakapokuwa na sababu ya kujisifu ndani yake nafsi yake tu,
But everybody to prove his own work, that's when he'll have a reason to rejoice in his own soul, not to someone else.
wala si kwa mwenzake. Maana kila mmoja atabeba furushi lake.
Because everybody will carry his own burden.
Ndio mimi nikakataa kuishi maisha hilo.
That's why I rejected to live guilefully.
Watu wanione ni mwema na si mwema.
People to see me good, yet I'm not good.
Kuna faida gani?
What is the benefit of this?
Haleluya.
Hallelujah.
Hasara yake ni Mungu hatafanya kazi na wewe.
The loss is God won't work with you.
Mungu habariki mtu wa hila, haokoi mtu wa hila.
God doesn't bless a guile person. He doesn't save a pretending person.
Ndio Yesu akasema, ndugu, mwambiane kweli kila mmoja na mwenzake.
That's what Jesus said, you share the truth to one another.
Tusomee tena hapo.
Read for us again the same.
Kataa maisha ya hila.
Reject a guileful life.
Tusomee.
Read for us.
Maana mtu akijiona kuwa ni kitu, naye si kitu, ajidanganya nafsi yake.
Lakini kila mtu na aipime kazi yake mwenyewe, ndipo atakapokuwa na sababu ya kujisifu ndani ya nafsi yake tu, wala si kwa mwenzake. Maana kila mtu atalichukua furushi lake mwenyewe.
For if a man think himself to be something when he is nothing, he deceiveth himself. But let every man prove his own work, and then shall he have rejoicing in himself alone and not in another. For every man shall bear his own burden.
Haleluya.
Hallelujah.
Missionary aliponifundisha hivyo,
When missionary taught me that way,
nikasema lakini mbona shetani anitumikishe katika mawazo machafu?
I said, why should the devil enslave me in evil thoughts?
Sitaki, lakini vinakuja.
I don't want, but it's happening unto me.
Kwa nini?
Why?
Ndio nikafunuliwa huko nyumbani.
That's why I was revealed for back at home in the village.
Haleluya.
Hallelujah.
Nilikuwa mwana kweli, nimekomaa,
I was a child, a grown-up boy.
lakini nikawa tunatembea na vijana waliokomaa zaidi, wameijua dunia zaidi, wanajua ya duniani zaidi.
But I used to walk with my fellow young men. They had known the world very well. They knew of the world very well.
Mimi nilikuwa hata kijana mkubwa mwenyewe, mimi najua ni mwana wa baba na mama.
I was a bit grown up. I knew I'm my parents' child.
Jinsi nilivyofika mpaka nikawa mwana wa baba mimi sijui.
How I became my father's child, I never knew.
Haleluya.
Hallelujah.
Sijachunguza hata mwana azaliwe huwa kunafanyikaje.
I've never checked on that. A child to be born, what happens normally?
Lakini siku moja tukawa huko mitoni tunaogelea huko, na vijana ambao wamekomaa wakubwa wanajua dunia yote, wakaanza kuulizana, kwani wewe unajua ulizaliwaje?
But one day I was swimming in the river with my fellow young men who are grown up, knowing the world. They started asking each other, do you know how you were born?
Na wewe unajua ulizaliwaje? Tumeogelea mpaka sasa twapumzika sasa.
We were swimming, now we are resting somewhere.
Na katika hao mimi ndimi kijana mdogo mdogo, mimi najua ni mwana wa baba na mama.
And among them, I was the youngest. I know I'm just a child at home.
Basi wakaongea mengi.
Now they talked a lot. Okay.
Kumbe haya, laana ikaanzia hapo sasa.
Yet, fine. A curse started from there.
Nikataka kwenda nyumbani nikachunguze yale ambao wamesema huwa wazazi wanakaa mpaka wanazaa nini.
I wanted to go home and check very well what they've said. Normally parents sit down and give forth to a child.
Oh, basi
Okay, fine.
wao hawakujua.
They never knew.
Sikuliacha hapo hilo, nikaenda nyumbani.
I never left it there. I went home with it.
Tuna kanyumba ketu tumejengewa kule mbali,
We had our own house constructed far a bit, and the parents were far from us.
na wazazi wako huko wanaongea wakicheka, wanaongea.
They were talking and laughing.
Baba ananiambia sikuongea na kucheka, sikuongea na kucheka ng'o.
The devil tells me they're not just talking. They're not just talking and laughing. No, no, no.
Hata niko hapa naongea na ndugu zangu, mimi mawazo hayako hapa, na ndio mawazo machafu yakaanza siku hiyo.
I'm just here talking with my siblings. I'm not thinking about them. That's where the evil thoughts started from there.
So, nilifika mahali siwezi tembea nyumba ya mtu mwenye familia.
I got to a point I could not visit one with a family.
Hata mimi nikajijua siwezi.
I knew myself very well. I could not visit one with a family.
Maana nikiingia nyumba kama hiyo, mawazo yangu hayako hapo, niambiwa keti hapa, sitting room keti hapa.
Because once I get to such a home, my thoughts are not in the sitting room.
Yanaona nyumba yote ikoje,
I'm seeing how the entire house is built.
na watu wa nyumba hiyo wanalalaje na wanakaaje.
And how do those people stay and sleep?
Mpaka mimi mwenyewe nikawa sitaki kuingia nyumba za wenyewe.
I never wanted to get to people's houses.
Mawazo mabaya.
Very evil thoughts.
Akanambia ndoto hizo wazaje kwa mawazo mabaya mtu alionao.
He told me normally these dreams come out of your evil thoughts.
Au siku moja shetani alikuotesha hivyo na ukakubali kweli umefanya dhambi.
Or maybe one day the devil made you dream that way and you accepted you committed sin.
Oh.
Okay?
Basi nilipojua dhambi yangu hiyo,
Once I knew my sin that way clearly,
kumbe nilikosa heshima tangu kwa wazazi, nikawaza visivyo ndani ya nyumba ya wazazi, nikachukua neno hilo nikalileta kwa watu wa Mungu,
so I lacked the honor to my parents and thought ill in my parents' home. I brought that matter to the men of God here.
nikaongozwa kwa maombi, nikaokolewa.
I was led by the prayers. I was saved.
Haleluya, nikaokolewa.
Hallelujah. I was saved.
Kwa hivyo usikae humu,
So, don't live here.
unaishi na mkeo kihila, unaishi na jirani yako kihila, unaishi na mumeo kihila.
You live with your wife guilefully. You live with your neighbor pretendingly. You live with your husband guilefully.
Hapana.
No, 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 no.
Mahali hupendi mwambie ndugu, hapa mimi sipendi.
Where you don't love, tell him very well, I don't love here.
Misemo hii mimi inanikwaza.
This utterance, I don't like them.
Kama ni kweli anakukwaza basi.
If truly is offending you.
Haleluya.
Hallelujah.
Kitu nimekataa ni kukaa na uchungu na mtu.
What I've rejected is living bitter to someone.
Niliona hasara yake mimi.
I saw the laws because I had
Maana nilikuwa na maradhi ya pumu. Mtu wa pumu hatakikani kuwa mtu wa kulaumu laumu kulaumu laumu.
asthma with me.
Haitatoka hata kama uliunga malani gani, itadumu pale.
However you confess the curse, the asthma won't go away.
Tekana mtu wa kuachilia.
You ought to be one who pardons.
Usiye na neno na mtu.
Don't have anything against anybody.
Amani na watu wote.
Peace with all people.
Hata ujapotukana, amani.
However you're insulted, but have peace.
Nilitamani sana hilo.
I desire that matter very well.
Je, ni wewe ujionaye kitu na kumbe si kitu?
Are you the one feeling you're something yet you're nothing?
Maana anasema mtu akijiona kwamba ni kitu na yeye si kitu, anajidanganya mwenyewe.
Because it says when you feel you're something yet you're nothing, you're deceiving your own soul.
Lakini kila mmoja aipime nafsi yake,
But everybody to measure his own soul.
ndipo atakapokuwa na sababu ya kujisifu katika nafsi yake tu.
That's when you'll have a reason to rejoice in your own soul.
Haleluya!
Hallelujah.
Uamini wakaa kama uaminie,
You don't believe, but behaving like you believe.
basi utaendelea kutokuamini, maana imani inakuja kwa kusikia.
So you'll end in disbelief. Because faith comes from hearing.
Ungesema mimi siamini hapa, wandugu wamepewa kuamini mengi na wameokolewa na mengi.
You would have said, I don't believe here. Brethren have been given to believe in a lot.
Wangekuambia hata hao wafikie kuamini, waliambiwa yapi ya Mungu, hata yakawapa imani kufaulu shida ile na kuokolewa na shida ile.
They would have told you, for them to believe that way, which words of God were they told? And by faith they were saved.
Lakini wewe wakawa kama uliyefaulu na hujafaulu, basi hutamshinda shetani.
But to behave like you succeeded, yet you never succeeded. You'll never overcome the devil.
Haleluya!
Hallelujah.
Hutamshinda shetani,
You'll never overcome the devil. You will never overcome the devil.
hutamshinda shetani kabisa.
Truly.
Na hasara yake ni kwamba Mungu hana upendeleo.
And the loss is, God is not respect of persons.
Anasema pandacho mtu ndio atavuna.
He says what one sows is what he'll reap.
Kuishi maisha ya hila maana yake wajenga kesho yako itakuwa ya mabaya.
Living guilefully, the meaning is your future will be full of evil.
Ndio baba missionary akawa akisema, mimi hata ukaniomba kitu, hata kama ninacho na sisikii, sikupi.
That's why our founder father used to say, however you ask me something, I have it, but I don't feel like giving, I won't give you.
Sikupi, sisikii amba.
I don't feel like giving, I won't give you.
Sitaki nikupe alafu ninungunike.
I don't want to give you and mama.
Lakini nikasikia kukupa, hata hujaniomba nakwambia maana nimesikia.
But should I feel like giving you? Before you ask me, I'll give you straight away. Because I feel like giving unto you.
Haleluya.
Hallelujah. Okay.
Ama Mungu alisema wapeni waombao, akuombaye mpe.
But God said, give those who request from you. One asking from you, you give unto him.
Yeye anasema mimi hata ukaniomba
He says, however you request from me, and I don't feel like giving you, I won't give unto you.
sisikii amba sikupi kabisa. Ameomba amba huyu.
He is asking for something here.
Ni yeye anafundisha upendo, kisha yeye anasema hivi, na mtu wa rohoni haeleweki.
He is the one teaching love. Again, he's saying this statement here. One who is spiritual can't be understood or discerned.
Maana yake ni kuishi kwa hila.
The meaning is living guilefully.
Hata pengine mwenyewe una mipango yako, lakini upeane kwa kihila na husikii.
Maybe you have your own plans, but you give guilefully, yet you don't feel like giving out.
Tena ukiondoka hapo unamnena ndugu huyo huko nyuma, watu wengine hao wasijua na.
Then, when you leave that place, you speak ill upon that person.
Basi umempea nini?
So why have you given?
Watu wengine hawatulii mijini mwao,
Some people are not settled in their homes.
wanafikiria watu wana vitu ni kupeana tu.
They think people are just rich and sharing out.
Basi ni heri ungempa kuliko unampa tena wanungunika.
So it's better you not have given than giving him and murmuring behind.
Hiyo ni hila hiyo.
That is guilefulness.
Hiyo ni hila hiyo sasa.
That is guileness.
Haleluya! Ni hila hiyo.
Hallelujah. That is guileness.
Ni heri umwambie nimesikia, lakini saa hii
It's better you tell him I've heard, but right now,
sina nafasi hiyo.
I don't have that chance with me.
Pole.
I don't have.
Mungu akifanikisha utapata kesho.
Should God prosper me, I'll give unto you.
Na wako wenye hila humu, hata anacho lakini atazunguka kama
And there are people who pretend they have something, but
na hana, atakaa kama ambaye anacho.
when he doesn't have, he'll behave like he has something.
Alafu anazungumza watu hawana upendo.
Then he says, people don't love around.
Hujasema una shida ile, hata waishi kwa hila.
You've not said you have this problem with you. You live guilefully.
Hujasema.
You've not said.
Sema watu wengine hawapendi watu.
You say other people don't love their fellows.
Aliyeshiba huwa anaona watu wote wameshiba.
One who is filled thinks everybody is filled.
Haya, wewe hujasema na njaa,
Now you've not said you're hungry.
basi wale walioshiba wataona wewe nao umeshiba kama wao.
So those who are filled, they think they are filled like them too.
Mvua zimenyesha hivi, watu wamevuna mahindi mengi.
It has rained right now, people have harvested the maize in the coastal region.
Mwambao huu wa pwani huu, kutoka huko mpaka huko Lamu huko,
From that end to that end in Lamu, a lot of maize.
mahindi ndio haya. Sisi tunaona kila mmoja alivuna,
Now we think everybody harvested.
tunaona kila mmoja alivuna, maana hapa tumelima.
We think everybody harvested.
Haleluya.
Hallelujah.
Sisi tunaona kila mmoja alifanya nini?
We think everybody did harvest.
Alivuna, maana watu wamelima, na kumbe ni watu wamelima wewe.
Yet some have cultivated, some have not.
Ndio mmoja aliulizwa na askari,
That's why one was asked by a soldier,
kodi liko wapi? Kodi.
where's the tax here?
Watu siku hizi hapa kwetu kila watu ni kukatakata kodi.
Now in this place, everybody, but for you, do you have one for you?
Lakini wewe umekata? Hapa hakuna shida kwetu hapa.
No problem in our home here.
Kodi tu.
Just tax.
Watu hapa kwetu Lakatwa kodi.
In here, everybody has.
Wewe umekata, wewe una kodi, lete kipande chako kodi.
Do you have your own here? Do you have a card with you?
Amen.
Amen.
Watu ni katakata kodi wanakata, lakini wewe umekata.
Fine. People have the cards. Do you have your own?
Hila.
Guileless.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hapana.
No.
Utakaribisha pepo, uchungu, uone magonjwa yanazuka ambayo hayangekuwepo pale ndani.
You'll welcome the devil bitterness and see diseases springing in you.
Utamhuzunisha Roho wa Mungu kwa uchungu na manunguniko, ambapo pengine jirani yako huyo ile ambao la kukwaza yeye hata haelewi anakukwaza,
You'll grieve the Spirit of God, bitterness, murmuring, that maybe your neighbor there, what is offending you, he doesn't know he's offending you.
anaona labda anafanya sawa tu,
He thinks maybe he's behaving very well.
lakini wewe wamchekea na kumtenda, na kumbe unakwazika.
But you are laughing unto him, yet you offended somewhere.
Ni heri umwambie kweli, dada, ndugu, mimi sisikii amani unavyofanya, wala sijakuelewa kufanya hivi ni nini.
It's better to tell him the truth. Sister or brother, I don't understand you whenever you do this.
Oh, basi pole dada, ndugu, pole.
Fine. So, sorry, sister or brother.
Pengine yeye ana misemo hiyo, ana mazungumzo hayo, ana mwenendo huo, anatenda hayo, anaona yanakupendeza,
Maybe he's speaking that way. He's talking that way. He has that conduct. He's doing that. He thinks maybe you are pleased with.
kumbe unakwazika ndani.
Yet you're offended inside.
Basi ni heri useme kweli, maana unapoinua uchungu ndani ya moyo wako na kukosa amani juu ya jirani yako, hivyo unaitwa umemhuzunisha Roho wa Mungu.
It's better to say frankly. Because whenever you get to bitterness in your soul and lack peace upon your neighbor, that way you're called to be grieving the Spirit of God.
Maisha ya hila maana yako utaishi maisha ya kuhuzunisha Roho wa Mungu.
Guileful life meaning you're grieving the Spirit of God.
Na ukimhuzunisha Roho wa Mungu, Mungu anakuacha.
And once you grieve the Spirit of God, God will forsake you.
Utaona amani inaondoka, vita vinaingia mwilini mwako, maana rohoni mwako umeingia vita, umeingia uchungu, manunguniko, malaumu.
You will see peace going away and battles coming in your body, because in your soul you've got to fight. You are bitter, murmuring, and blaming.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee hapo tena tena, urudi uende mpaka 6 hapo mpaka 7.
Read for us again.
Maana mtu akijiona kuwa ni kitu, naye si kitu, ajidanganya nafsi yake. Lakini kila mtu aipime kazi yake mwenyewe, ndipo atakapokuwa na sababu ya kujisifu ndani ya nafsi yake tu, wala si kwa mwenzake. Maana kila mtu atalichukua furushi lake mwenyewe. Mwanafunzi na amshirikishe mkufunzi wake katika mema yote.
For if a man think himself to be something when he is nothing, he deceiveth himself. But let every man prove his own work, and then shall he have rejoicing in himself alone and not in another. For every man shall bear his own burden. Let him that is taught in the word communicate unto him that teacheth him in all good things.
Ndio anamalizia hapo 6, mwanafunzi amshirikishe mkufunzi wake
Him who is taught, let him share to his teacher in all good things.
katika mema yote. Ndio si kwa mema tu, hata katika mabaya pia.
Not only in good, even in other sides.
Umeshindwa jambo, ushirikishe mkufunzi wako.
When you overcome, share very well.
Huna amani, ushirikishe mkufunzi wako.
When you don't have peace, share very well.
Ndio watu wamefika hata wamepigana,
That's why people have got to fight.
na pengine yale wanapigana nayo hata
Maybe
angeshirikisha wandugu,
whatever they are fighting,
wangefundishwa, wangeokoka.
they would have been taught.
Lakini wameishi na hila.
But they've been living pretendingly.
Wakitoka huku nje wanacheka, hata wakitoka kanisani humu wanashikana mikono, lakini wakifika huko nyumbani hakuna amani, na wanakaa kama wenye amani.
When they come outside, they are laughing. They come to church holding their hands, but get to their home, no peace. And they live as if they have peace.
Haya ambayo yanawatenganisha leo au yanawafarakanisha leo, yanawafanya hata mpigane leo.
What is separating them today? What is disintegrating them today? What is making them fight today?
Jirani ninyi kama mngeshirikisha majirani,
If you would have shared to your neighbors,
pengine mngeokolewa kitambo.
you would have been saved a long time ago.
Lakini umeishi maisha ya hila na ndugu yako na dada yako na jirani yako
But you've been living pretendingly with your brother, your sister, your own neighbor.
na wako ambao lile ambao limekushinda wewe
And there are people, what is overcoming you?
waliokolewa nayo, na wandugu wameokolewa na mambo mengi mengi.
They were saved from. Their brethren here who have been saved from a lot of stuff.
Lile limekushinda wewe ni kuna dada pale aliokolewa nalo, lakini hata apewe kukufundisha,
What is overcome you, one has been saved from. But for him to be given to teach you, normally,
siwe basi amekufahamu mpungufu, umesema upungufu wako,
he has known your limitations.
hata aseme dada, hili ukitaka kushinda ni uende hivi na ufanye hivi na ufanye hivi.
And say, truly, sister, if you want to overcome this matter, do this and do this and do this.
Haleluya. Siku hizi kuna elimu nyingi nyingi nyingi.
Hallelujah. Nowadays, there's a lot of education.
Kwa watu kutopenda Mungu kuna elimu nyingi nyingi zinatatiza vijana, kwa wasichana, kwa wamama, elimu nyingi nyingi ziko humu.
People not loving God, there's a lot of boys, girls, men and women.
Haleluya.
Hallelujah.
Elimu nyingi ziko humu.
A lot of knowledge around here.
Kwa watu kukataa Mungu
People rejecting God.
kuna elimu nyingi nyingi sana.
There's a lot of skill around.
Ukizifuata Yesu hafanyi kazi.
Should you follow them? Jesus won't work.
Zinapinzana na imani.
You're opposing the faith.
Zinapinzana na imani.
It's contradicting with the faith and contradicting with the faith.
Zinapinzana na imani. Elimu hizo zinapinzana na imani.
These knowledges are contradicting with the faith because knowledge and skills,
Maana ni akili, ujuzi. Ujuzi unapingana na imani.
the skills will never agree and concur with the faith.
Haleluya.
Hallelujah.
Elimu nyingi sijui zinatoka wapi humu.
A lot of knowledge, I don't know from where,
Kwamba mtu hata ametunga mimba tu leo, hata asioshe vyombo, asifue nguo za mumewe, asipikie mume, maana mimba itaharibika, sijui itakuwa.
that one has conceived today, not to wash the utensils, not to wash the clothes, not to cook for the husband, because the pregnancy will be corrupted.
Hizi elimu mnazitoa wapi hizi?
Where do you get this knowledge from?
Hizi tulizaliwa hata mama ameenda shambani ndio afike nyumbani na mimba yake imekomaa, anazaa akiwa ametoka shambani.
We were born at a time our parents are in the farm. She would give birth from farm.
Na ndio sisi tuko hapa leo.
And that's why you're living even today.
Hizi elimu mnazitoa wapi?
Where do you get this knowledge from?
Haleluya.
Hallelujah.
Za mtu tu nyumba, mimba ni ya mwezi mmoja, hata usioshe vyombo, usikoroge uji wa mume, hata ni huyo mume afue nguo.
A pregnancy only 1 month. Don't work. The husband to wash clothes.
Haleluya.
Hallelujah.
Apike yeye.
Let him cook. What?
Haya yote yanakuja kwa watu ambao wamekataa Mungu.
All this is coming to people who have rejected God.
Haleluya.
Hallelujah.
Watu ambao wamekataa Mungu.
People who have rejected God.
Watu wanaoishi kwa hila, walio na njia za giza.
People who live pretending, who have dark ways.
Haleluya.
Hallelujah.
Elimu hizi mkiwa nazo hizi ndio mtaona hamuingii katika wema wa Mungu.
This knowledge, once you have them, that's why you see, you will never get to the goodness of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Na ukienda hapa Giriamani hapa ndani, maisha yale ya kwanza yale
And should you go to the Giriama land, the first life,
kabisa.
very first life.
Sasa kuna faida gani basi kama ni kuzaa kumekuwa mashaka,
Now, what is the significance then? Giving birth is a problem now.
kumekuwa huzuni.
It's now sorrows in the village. Okay.
Sasa ndugu waache kwenda kazini, akukorogewe uji, akufulie nguo nini?
Now, a brother not to work and prepare you porridge, wash your clothes,
Maana sasa bado asiende ofisini au asiende kazini sasa, ili akupikie wewe, akufulie nguo nini.
because they should not go to work now. For him to cook for you, wash your clothes.
Tena ukizaa ndio tena ndio kazi sasa, ndio kabisa sasa.
And when you give birth now, he is so busy.
Sasa ni achukue livu tangu mimba imeanza mpaka utakapo
He has to take the leave for more than 9 months.
Pendeni Mungu, mumeacha Mungu hapa akili zenu hapa.
Love God. You've forsaken God and following your understanding.
Haleluya.
Hallelujah.
Mama wa Odiwa yuko wapi?
Where is Pastor Diwa's wife?
Haleluya.
Hallelujah.
Huyo amezaa watoto wake kwa imani na hana yaya.
She has begot all her children by faith.
Wadada wakija, mtoto ametoka kitambo, anakata mwenyewe tovu yake, anafunga
When midwives come, she has already given birth, cut the cord.
anasema Yesu pake pake inya choma ber.
She says, praise God.
Huyo mama huyo ana ushuhuda huyo.
That mother has a testimony.
Watoto wake amezaa mwenyewe peke yake.
Her children given birth alone. I don't say midwives not to be there.
Sisemi wakunga wasiweko, lakini hizi elimu zingine hizi, mimba ya mwezi mmoja ni mwezi miwili, usioshe vyombo, usifue, usifanye nini.
But some knowledge is here. 1 month, 2 months, you should not work, you should not squat.
Tabia gani hii? Sawa.
Which conduct is this?
Wengine wanazaliwa, mimi na brother yangu alikuwa anaitwa Mwanjirani, alizaliwa njiani.
Sir, I have my brother. He was called Manjiram. He was born on the road.
Mama yuko safarini na amebeba mizigo njiani.
My mother was traveling, carrying luggages on the way.
Mwanjirani mkubwa wangu
My elder brother,
anaitwa Mwanjirani,
called Mwanjiran,
yani njiani.
born on the way.
Manjira njira, njira kwetu ni njia.
Mwanjiran, the road, that is.
Sasa ng'aa, yani alizaliwa njiani.
Now, one born on the road.
Ndio mtaona shetani anawatesa na udhaifu wa kila aina, udhaifu wa kila aina, ili hii imani yenu itimie ya kwamba lazima utumikiwe.
That's why the devil bring you so many things. The devil will enslave you.
Ndio utaona hii miili yenu inakuwa mgonjwa kila saa.
That's why your bodies are ill every time.
Maana waona nikiwa mzima ndugu ataona mimi ni mzima.
Because you think when you're well, the husband, your back will get to pains, your stomach will be upset,
Utaona migongo itauma, tumbo hazitakuwa na amani, ili hii imani yako hii itimie.
for your faith to come and be fulfilled.
Haleluya.
Hallelujah.
Mzee Ocheng,
Pastor Cheng,
wewe ulizaliwa njiani au ulizaliwa nyumbani?
were you born on the road or where?
Mama akiwa ametoka kubeba na mzee Zia pengine alizaliwa mama ametoka kwa zia kuchota maji.
And Pastor Zia, maybe,
Maana hapa kwetu ziwa la maji.
normally a pond of water.
Usione hao wana historia hao.
Don't see these people, they have a history there.
Sawa mzee, keti tu. Majina mengi tunapewa kwa jinsi ya watu walivyozaliwa.
We are named upon the way you were born.
Na hizi elimu zenu ndogo ndogo hizi.
And your little knowledge here.
Mtu akiwa na mimba asiwe na upendo nyumbani.
When one is pregnant, never to have the love.
Mlitoa wapi hizi elimu hizi?
Where did you get this knowledge from?
Haleluya!
Hallelujah. What?
Upendo uishe ndani ya nyumba, wa kupika na kila kitu.
The love to end in the house. Want to cook everything, the husband.
Mimi nitawaambia kweli, Baba Mission alikuwa akisema mimi ni kama umbwa ni dia la mjini.
I'll tell you the truth. The founder father used to say, I'm like the dog of the city.
Naonya kila dia la mjini, hata unyasi wafanya hivi.
The dog in the homestead, even a leaf is wagging, it will bark.
Woo, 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 woo. Hallelujah.
Hallelujah.
Ndio mtaletewa wajakazi ndani ya nyumba sasa.
That's why midwives will come in the house now.
Mtaletewa.
Maiden servants will come in the house.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kwa sababu katika fahamu zenu mmekataa Mungu.
Because in your know-how you've rejected God.
Katika fahamu zenu mmekataa Mungu.
In your know-how you rejected God.
Huko ni kukataa Mungu kote huko.
It means you're rejecting God, all that. What?
Ndio mimi huona vijana wa siku hizi.
I normally see young men today.
Nilisikia jambo nikaona, na ni kweli nimewahi kuliona mimi.
I listen to something.
Tunasema wasichana wa siku hizi wana elimu gani?
I say, girls nowadays, what's wrong with them?
Mimba tu.
A pregnancy.
Hata ni wiki mbili, mwezi mmoja.
Only 2 weeks, 1 month.
Nasema niliambiwa nisioshe vyombo, nisipige deki nyumba,
You say, I was told never to wash, never to mop the house. Okay.
nisibadilishe mtoto napukini.
Never to change the child napkin, maybe.
Mtoto asibadilishwe napukini.
The child never to be changed the napkin.
Ni kazi ya ndugu afanye.
This is the work of the husband to do.
Wewe ni kunyosha miguu tu.
You're just there with your legs.
Ndio uzazi ukija unakuja watabu, maana huku wana mazoezi humo ndani.
That's why the giving birth, you are full of problems.
Ndio maana kila saa ni visu maana hakuna practice.
That's why every time you are being operated. Because no practice.
Haleluya.
Hallelujah.
Mna elimu ambazo si za haki.
No, no, no. It's not right for you to do that.
Ndio mnakuwa vikwazo ndani ya miji yenu.
That's why you're offending people in their homes.
Na haya yote ni maisha ya hila haya.
And all this guileful life, they know how has rejected God.
Fahamu zimekataa Mungu. Utaona mtu mke kupikia ndugu, mume awe na njaa mpaka jioni.
You'll see a woman cooking for the husband, the husband to be hungry the whole day.
Maana yeye kule kupikia tu mumeo,
Because just cooking for your husband, okay?
na majiko ya siku hizi unaliwasha tu gedee, ni gasi basi.
And normally we have the cooker nowadays, but that is difficult to you.
Ela hiyo kazi nayo ni ngumu, ni yeye akupikie wewe.
Let him cook for you as a woman.
Nawe utakaa na njaa.
You'll stay hungry.
Nitapika yangu mwenyewe nile nishibe.
I'll cook my own.
Kaa na njaa yako na mimba yako.
You stay with your hunger.
Haleluya.
Hallelujah.
Hizi elimu wazitoa wapi? Kwa wamama humu humu.
Where do you get this knowledge from?
Haleluya.
Hallelujah. What?
Hapana.
No, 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 no.
Mnakataa Mungu kwa nini?
Why are you rejecting God?
Na chuo kinasema wana wa Israeli hata kabla ya kunga wajaja watoto.
And the Bible says for the Israelites, before the midwives came,
Maana huyo mtoto mwenyewe amechezeshwa, amefanyiwa kazi hata ni hiyo siku haijafika,
because the child has been shaken and shaken, it's only the day waited, okay?
Misuli imezoea kazi.
The muscles have stretched.
Lakini msuli ambao umekaa hivyo tu haujanyoroshwa nyoroshwa, ndio maana hata hakuna njia.
But relaxed muscles.
Mungu alete mtoto tena hakuna njia kivipi?
That's why you are told no way out.
Maana ni misuli imekauka.
The muscles are just rested.
Misuli imekauka na mafuta yake hivyo hivyo.
The muscles are just stuck here with the fats, not flexible.
Haiko flexible. Ulikaa tu kunyosha miguu upikiwe na nini.
You just stayed in a comfort zone.
Haleluya.
Hallelujah.
Wacheni akili.
Forsake your understanding.
Hiyo ni akili, lakini mwaminini Mungu.
That is your own understanding. Believe in God.
Haleluya.
Hallelujah.
Mwapokea vibaya elimu zingine, si kwamba mwafundishwa hivyo.
You are receiving wrongly. It doesn't mean you are taught that way.
Ndio anasema hapa, na tusomee tena hapo hapo.
That's why he says, read for us again the same.
Mtu akijiona ni kitu naye si kitu, ajidanganya mwenyewe.
Once you feel you are something, yet you are nothing, you are deceiving yourself.
Yaani maisha ya hila, mkatae hayo maisha hiyo.
Living guilefully, reject that life.
Naishi maisha ya hila, mtu aone wewe mgonjwa na kumbe huyu mgonjwa.
You are living pretendingly. Want to see you unwell, yet you are well.
So ajidanganya mwenyewe.
So you are deceiving yourself.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndugu aone dada ni mgonjwa, dada aone ndugu ni mgonjwa, na kumbe umzima.
A brother to see the wife is sick. The wife to see the brother is sick. Yet you are very well.
Una amani na huna amani.
You have peace, yet you don't have peace.
Wakawa kama ambaye mwenye amani na huna amani.
You live as if you have peace, yet you don't have peace. No, no, no.
Tusomee hapo tena Wagalatia hiyo hiyo tatu.
Read for us again the book of Galatians.
Maana mtu akijiona kuwa ni kitu, naye si kitu, ajidanganya nafsi yake. Lakini kila mtu na aipime kazi yake mwenyewe, ndipo atakapokuwa na sababu ya kujisifu ndani ya nafsi yake tu, wala si kwa mwenzake. Maana kila mtu atalichukua furushi lake mwenyewe. Mwanafunzi na amshirikishe mkufunzi wake katika kila mema yake.
For if a man think himself to be something when he is nothing, he deceiveth himself. But let every man prove his own work, and then shall he have rejoicing in himself alone and not in another. For every man shall bear his own burden. Let him that is taught in the word communicate unto him that teacheth in all good things.
Haleluya.
Hallelujah.
Mimi nilikataa kuishi maisha ya hila.
I rejected to live guilefully.
Narudia, ndicho kitu kimenifanya
I repeat that's what has helped me
nimshinde shetani tangu ujana mpaka kesho.
to overcome the devil from my youthful life even to my future.
Sipendi neno, nitakwambia sipendi neno.
If I don't love, I'll tell you straight away I don't love.
Tukitembea na wewe na waenda visivyo, mimi nitakwambia sitaki kukaa na manunguniko.
When I'm walking together with you and you are going contrary, I'll tell you the truth. I don't want to murmur.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata
Totally no.
ndio Mungu atafanya kazi.
That's when God will work.
Anasema mwanafunzi na mshirikishe mkufunzi wake katika mema yote.
He says, let him who is taught share his own to the teacher in all things.
Katika mambo yote. Ni mema ni mabaya,
Be it good or the other side, the teacher, one teaching you.
mkufunzi akufundishaye. Haleluya.
Hallelujah.
63:7 uendelee hapo.
63:7,
Isaya 63:7
Isaiah 63:7.
uendelee.
Nitautaja wema wa Bwana, sifa za Bwana kwa yote aliyonikarimia Bwana, na wingi wa wema wake kwa nyumba ya Israeli, aliyowakarimia kwa rehema zake na kwa wingi wa wema wake. Maana alisema, hakika ndiyo watu wangu hawa, wana wasio na hila, akawa mwokozi wao. Katika mateso yao yote yeye aliteswa, na malaika wa uso wake akawaokoa. Kwa mapenzi yake na kwa huruma zake aliwakomboa wenyewe, akawainua, akawachukua siku zote za kale. Lakini wakaasi, wakamhuzunisha Roho yake Mtakatifu. Kwa hiyo akawageukia, akawa adui, akapigana nao.
I will mention the loving kindness of the Lord and the praises of the Lord according to all that the Lord hath bestowed on us, and the great goodness toward the house of Israel, which he hath bestowed on them according to his mercies and according to the multitude of his loving kindness. For he said, surely they are my people, children that will not lie. So he was their savior. In all the affliction he was afflicted, and the angel of his presence saved them. In his love and in his pity he redeemed them, and he bare them and carried them all the days of old. But they rebelled and vexed his Holy Spirit. Therefore he was turned to be their enemy, and he fought against them.
Haleluya.
Hallelujah.
Anasema nitautaja wema wa Bwana na sifa za Bwana kwa yote aliyonikirimia Bwana, kwa wingi wa wema wake kwa nyumba ya Israeli
He says, I'll mention the loving kindness of the Lord according to the riches of his goodness to Israel
aliowakirimia kwa rehema zake.
that he bestowed unto them.
Kwa nini wanakirimiwa?
Why are they given the mercy?
Maana walipenda, hawakukaa kwa hila.
Because they loved, they never lived guilefully.
Ndio Mungu akaonekana katikati yao,
That's why God was manifest in their midst.
kwa sababu hawakukaa kwa hila.
Because they never pretended.
Rehema za Mungu hazishuki kwa mtu akae kwa hila.
The mercy of God will never descend to one living pretendingly.
Haleluya.
Hallelujah.
Anasema na kwa wingi wa wema wake, maana alisema hakika hawa ndio watu wangu hawa.
He says, for the riches of his lovingness. Because he said, surely these are my people.
Hawa ndio watu wangu hawa, watu waishio bila hila, wanaopendana si kwa hila.
These are my people. People who don't lie. Who love one another, not pretendingly.
Akisema sitaki kitu, amemini business moyoni mwake,
He means business, I don't want something.
hakai na uchungu na ndugu na huko wamechukia.
He doesn't live with bitterness with someone else.
Mahali hana amani, nasema kweli,
Where he doesn't have peace, he says, very true, I don't have peace here.
badala ya kukaa na manunguniko, badala ya kukaa na uchungu, ndio Mungu akafanya kazi pamoja nao, maana walikuwa wanaishi bila hila.
Instead of staying in murmuring, instead of staying with bitterness, that's when God worked with them. Because they were living not guilefully.
Mungu akaonekana pamoja na wao.
God was seen together with them.
Ndio Mungu anasema alionekana, maana alisema hawa ndio watu wangu hawa, wana wasio na hila.
That's why God says, he was seen. Because he said, these are my people surely. People who don't lie.
Hawa akawaokoa, akawa mwokozi kwao, maana hawakukaa na hila.
Then he saved them. He was the savior unto them. Because they never lived guilefully.
Rehema za Mungu zikifanya kazi pamoja na wao, Mungu akaonekana maishani mwao akifanya mambo matukufu.
The mercy of God worked with them. God was seen in their lives, working exploits.
Na ndio sisi tuliona Mungu wa Baba Missionary Mungu.
And that's why you saw the God of the Founder Father working.
Maana enzi za kwanza za wokovu hatukuwa na hila.
Because during the first time of salvation, we were never pretending.
Leo waweza kuona uongofu hawasalimiani.
Today you can see say people not greeting one another.
Haleluya.
Hallelujah. What?
Ni dada na ndugu lakini hawasalimiani.
A brother and a sister not greeting one another.
Dada anaishi na dada mwenzake lakini hawasalimiani.
A sister living with a fellow sister but not greeting one another.
Tena wanasema Bwana asifiwe.
Again they say, praise God.
Asifiwe yupi tena?
Which God to be praised?
Haleluya.
Hallelujah.
Maisha ya hila.
Pretendingly.
Uko humu una nguvu za dhambi zimekushinda, zinakufanya ulale mitaruni huko magesti, lakini umenyamaza
You are here. The forces of sin have burdened you. They are making you sleep in the guest house, but you're just quiet around here.
mpaka ukuta umeanguka, jambo limekuwa wazi, ndio ni kweli, hapa ni kweli.
It's until the wall is down, something is open, you say it's from the time you are thinking.
Kwani tangu ni mawazo kinachokufanya mpaka uende nje.
What makes you go out?
Si ni hapa nyumbani kulianza maneno yasiyo ya kujenga na ukanyamaza nayo.
At home, you're not edified somewhere, and you are quiet with that.
Ungeenda kwa wandugu, mimi niko kweli naishi, lakini kule nyumbani kwangu kule kuna maneno dada anayo au ndugu anayo yasiyo ya kujenga.
You would have gone to brethren and say, in my home, there are issues not edifying me.
Hata mimi naona hivi saa hii nawasa kwenda nje.
Right now, I'm thinking of leaving my home.
Ungekuwa wazi usiishi kwa hila, si ungeokolewa na wandugu?
You would be open and be saved by brethren.
Kuna wandugu walipitia vita hivyo manyumbani na wakaokolewa.
There are brethren who went through the same, and they were saved.
Ungeokolewa kitambo, lakini ukaishi kwa hila.
You would have been saved long time ago. But to live pretendingly, hallelujah,
Haleluya. Hata ungeenda machafu kwa ungeenda machafuni, hata ungetumbukia kwa mabaya yale, lakini kwa sababu umeishi maisha ya hila.
you would not have gone to evil shade. You would not have gone to the evil. But because you are living guilefully.
Na Biblia inasema mwanafunzi na umshirikishe mkufunzi wake katika mema yote,
And the Bible says, let him who is taught share his all goodness to his teacher
katika mambo yote.
in all matters.
Haleluya.
Hallelujah.
Iliandikwa hivyo kwa nini?
Why was it written that way?
Haya ambayo haya yanakukwaza mpaka uende kwa mipango ya nje, mpaka uende dhambini.
What is offending you? Till you go to affairs out of marriage and get to sin.
Kuna ndugu alijua, kuna dada alijua.
Is there a brother who knew this? Is there any sister who knew this?
Haleluya.
Hallelujah.
Kama kweli unapenda Mungu na wataka umshinde shetani,
If truly you love God and you want to overcome the devil,
ni wawili wawili
pairs, in pairs,
ndio utamshinda shetani, peke yako huwezi.
that's when you'll overcome the devil. Solely you can't overcome the devil.
Heri wawili kuliko mmoja.
Better two than one.
Biblia inasema mwingine akiteleza mwingine anaokoa mwenzake.
The Bible says so. When one slips off, one will raise him up.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio anasema ukiendelea 8, maisha ya hila yatakufanya uhuzunishe Roho Mtakatifu.
That's why it says from 8, guileful life will make you grieve the Holy Spirit.
Maana yatakutia uchungu, yatakutia malaumu, yatakutia vita.
Because it will get you bitterness and get you to blaming and get you to fight.
Na kinasema kwa sababu waliishi kwa hila, wakahuzunisha Roho wa Mungu.
And the Bible says, because they live pretendingly, they grieve the Spirit of God.
Mungu akaanza kupigana nao.
God started fighting them back.
Na yale yalikufikisha pao ukaingia na uchungu na jirani au na dada nyumbani au na jirani yako,
And what got you to bitterness with your neighbor, maybe with your wife at home, maybe with your neighbor,
Ni nani mkufunzi wako alijua?
Who is your teacher who knew this?
Na wandugu wako wameokolewa na mambo kama hayo.
And brethren are here saved from the same experience.
Hata ufikie kuhuzunisha roho wa Mungu.
For you to grieve the Spirit of God here.
Haleluya. Ndio utaona leo watu ni hofu, hofu, mambo madogo madogo, hofu.
Hallelujah. That's why today people are full of fear and fear, petty things.
Watu wamehuzunisha roho wa Mungu.
People have grieved the Spirit of God.
Mioyo yao haiko safi.
Their hearts are not clean.
Wamejaa vita mioyoni na wamenyamaza.
They are full of fights in their hearts.
Ndio pepo anapigana nasi.
That's why the devil is fighting.
Basi ni heri pepo apigane na wewe, lakini kama ni Mungu mwenyewe anapigana, tusomee uende mpaka 8 hapo.
Now it's better the devil to fight you, but if God is fighting, read for us.
Naitaja wema wa Bwana, sifa za Bwana kwa yote aliyotukarimia Bwana, na wingi wa wema wake kwa nyumba ya Israeli. Aliwakarimia kwa rehema zake na kwa wingi wa wema wake, maana alisema, hakika ndiyo watu wangu hawa, wana wasio na hila, akawa mwokozi wao. Katika mateso yao yote yeye aliteswa, na malaika wa uso wake akawaokoa. Kwa mapenzi yake na huruma zake aliwakomboa wenyewe, akawainua, akawachukua siku zote za kale. Lakini wakaasi, wakamhuzunisha Roho yake Mtakatifu. Kwa hiyo akawageukia, akawa adui, akapigana nao.
Basi
I will mention the loving kindness of the Lord and the praises of the Lord according to all that the Lord hath bestowed on us, and the great goodness toward the house of Israel, which he hath bestowed on them according to his mercies and according to the multitude of his loving kindness. For he said, surely they are my children, they are my people, children which will not lie. So he was their savior. In all the affliction he was afflicted, and the angel of his presence saved them. In his love and in his pity he redeemed them, and he bare them and carried them all the days of old. But they rebelled and vexed his Holy Spirit. Therefore he was turned to be their enemy, and he fought against them.
wakamhuzunisha roho wake.
They grieved the Spirit.
Roho yule aliyefanya kazi pamoja na wao, hata rehema zake zikafanya kazi, maana walikuwa hawana hila.
The Spirit that worked with them till his mercies worked, because they were not pretending.
Ndio Bwana akaonekana katikati yao.
That's why the Lord was seen in the midst.
Walipoishi maisha yasiyo ya hila, Roho wa Mungu alifanya kazi pamoja na wao.
When they lived not pretendingly, the Spirit of God worked with them.
Bwana Yesu akafanya kazi pamoja na wao.
The Lord Jesus worked with them.
Utukufu Mungu ukaonekana pamoja na wao.
The glory of God was seen in them because they never pretended.
Maana hawakukaa na hila. Haleluya.
Hallelujah.
Hawakukaa na hila.
They didn't pretend.
Hapendi, anakaa kama apendaye.
Not loving but behaving like you love.
Na dunia ya leo ni hila tupu.
And the present world is full of guilefulness.
Hila. Jirani hapendi jirani, anakaa kama apendaye.
A neighbor not loving his fellow but pretending to be loving.
Mume anachukia na mkewe, anakaa kama apendaye.
The husband hating the wife but behaving like he loves.
Ndio unaweza kusikia mtu amenyonga mkewe, huyu amenyonga mumewe.
That's why you can hear one has strangled the wife, one has strangled the husband.
Na yale ambayo yamekufikisha mpaka utende uasi huu,
And what has made you rebel to this point?
hapo mwanzo wa yale ambayo ndugu au dada anakukwaza nayo, uliyachukua ukapeleka kwa mkufunzi.
What your wife or your husband is offending you, did you take to the teacher?
Ndugu dada ambaye
Brother or sister whom
unakimwangalia anaweza kukufundisha kitu.
you look at him very well, he can teach you something good.
Kuna watu wamepita vita kama hivyo.
There are people who have gone through the same fights.
Si mimi nawashuhudia kila siku.
I testify to every day.
Nilikuwa nikitumwa Kitale huko,
I used to be sent in Kitale.
ninakaa ni mzima tena uzima tele, lakini wiki mbili tatu zimeisha, narudi headquarters sasa wakati wa missionary.
I stay here very sober and very well. But 2 or 3 weeks done, I'm coming back to the headquarters.
Nikifika hapa Weighbridge, asma imeanza.
Close to my home, asthma starts again.
Asma imeanza.
Asthma will spring up.
Haya.
Okay.
Nikiangusha hilo bagi tu nyumbani hivi, kwe kwe kwe.
Once I put my back down, I start breathing in congestion.
Hata dada anauliza, kwani hivi huko ulikotoka ulikuwa unaugua?
My wife is asking,
Namwambia hapana, nilikuwa mzima tu.
where you come from? Why are you suffering this way? I tell you, no, I was very much okay.
Lakini nikifika pale Weighbridge hapa
But close to my home at the weighbridge here,
nakumbushwa maneno mengi ya nyumbani,
I'm reminded a lot at home.
na nikawa si mtu msemaji,
And I was not speaking personally.
nakaa nayo mwenyewe peke yangu,
I stay with them personally.
na si maneno ya kuwa yantie uchungu.
And these are not issues to take me to bitterness.
Ni mimi nilikuwa na pepo ya laana, maana niliishi mtu wa vita na baba na mama.
I had a demon and a curse with me because I fought my parents.
Sasa vita hivyo nimevileta hapa, laana imenifanya niishi na uchungu na mtu ambaye hata hafai kukaa na uchungu na yeye.
Now, the curse has made me to live bitter with someone that I don't ought to be bitter to some.
Mgeni ni mgonjwa.
A visitor is sick, breathing
Kwe kwe kwe, basi kweli asma kweli kweli.
in congestion.
Yule anifanyaye mzima kule wiki tatu zote, mbona hapa nyumbani asinifanye mzima?
Who is keeping me good outside there? Why at home shouldn't he make me good?
Missionary siku moja akaniita pale, akaniambia, ndugu, hii vita nyumbani kwako nasikia.
One day a missionary called me and told me, brother, you have fights at home every day.
Haya maneno ambayo yamekushinda haya, na wandugu tuko, umeokolewa katikati ya wandugu ambao wana baraka ambazo wewe hunazo, wameokolewa na mingi ambayo hujaokolewa nayo,
What is overcoming you here? And brethren are here. We have been saved in the midst of brethren who have blessings that you don't have. They've been saved from a lot you've not been saved for.
lakini mbona hutushirikishi ndugu?
But why don't you share unto us? Okay.
Katikati ya wandugu ambao wamebarikiwa kuliko wewe, lakini upungufu wako husemi, kushindwa kwako husemi, wamebarikiwa na amani tele, lakini husemi kukosa amani kwako kunatoka wapi?
You are in the midst of brethren who have been blessed more than you are. But your failures you don't share. Your defeats you don't share. They've been blessed with a lot of peace, but you don't say, where does your lack of peace come from?
Maana mchonyi.
Because Achonyi, no, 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 no.
Haleluya.
Hallelujah.
Aseme unyonge wake hawezi, si rahisi.
To share his weakness, he can't. It's not easy.
Nakufa kiume.
You die as a man.
Akanambia, ndugu, sivyo, umeunganishwa na wandugu waliobarikiwa, baraka ambazo hujasifikia.
He told me, brother, that's not the case. You've been joined by brethren, the blessings you've not attained in life.
Si useme kweli, mimi niko na ninyi lakini nakushindwa huku na kushindwa kule.
Why don't you say the truth? I'm with you, but I'm defeated in this area and defeated in this area.
Si lazima wakupe, lakini watakuombea.
They can't give you necessarily, but they'll pray for you.
Wasemapo ndugu tumesikia, watapiga magoti, maana wamejua kumbe tuna ndugu hapa ana shida hii na shida hii na shida hii.
Whenever they say, we've heard, brother, they'll kneel down because they know your brother. You have various problems with you.
Hata wapige magoti wakuombee, si wamejua shida zako?
For them to kneel down and pray for you, they must know your problem first.
Sasa nimejaa uchungu na huzunisha roho wa Mungu,
So I was full of bitterness, grieving the Spirit of God.
nikawa niko hapa na tabu saa yote.
I was here full of problems every time.
Watu ni wazima, mimi ni asima tu.
People well have succumbed to asthma.
Sasa wanashangaa, nimeungama laana zote, lakini bado na shida zangu hizo hizo.
Now they are surprised. I've confessed all the curses, but still I have my problems with me because I was pretending.
Maana nilikuwa na mtu wa hila, lakini nilipoongozwa na kufundishwa na kwa kuishi maisha ya hila hayo, nikawa nahuzunisha roho wa Mungu.
But once I was led and being taught, and through pretending that way, I was grieving the Spirit of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa uchungu na ghadhabu na vita.
Because of bitterness, wrath, and fight.
Maana dhambi si zinaa tu, dhambi si ulevi tu, uchungu, ghadhabu, matukano, manunguniko,
Because sin is not only adultery. Sin is not only drunkenness, bitterness, wrath, evil speaking, murmuring.
hizo unahuzunisha roho wa Mungu.
Such are issues, you are grieving the Spirit of God.
Na haya yanakufanya unungunike.
And what is making you murmur?
Je, wa ndugu wamejua?
Do brethren know?
Haya yanakufanya ulaumu?
What is making you blame?
Je, kuna ndugu wamejua?
Is their brother knowing this?
Au dada mwenzako wamejua?
Your fellow sister, does she know?
Yeye aliokolewa na maneno kama haya.
She was saved from the same experience.
Nyumbani kwake alikuwa na unyonge kama huo, akaokolewa.
At her home, she had the same experience, she was saved.
Anavyo alivyoongozwa atakushuhudia nao utashinda.
There's a way she was led, she'll tell you, then you'll overcome.
Lakini wakawa kama uliyeshinda na sivyo ulivyoshinda.
But you live as if you overcame, yet you fail.
Ndio anasema alikuwa Mungu kwao hawa,
That's why he says, God was to them
maana walikuwa ni wana wasio na hila.
because they were not pretending.
Akawa Mungu kwao, akawaokoa, akawakirimia rehema nyingi, wakaona baraka, wakaona kupona, wakaona kufanikiwa, maana walimtolea Mungu si kwa hila.
He was God unto them. He saved them and gave them a lot of mercy. They saw blessings and saw healing and saw prosperity because they gave unto God not pretendingly.
Lakini baadaye wakamhuzunisha Roho wa Mungu kwa manunguniko na kwa malaumu na kwa uchungu.
But later on, they grieved the Spirit of God through murmuring, blaming, and bitterness.
Bwana akapigana nao.
The Lord fought against them.
Sasa ikiwa Mungu mwenyewe atapigana na wewe au mimi, si shetani.
So if God himself will fight you, not the devil.
Shetani akipigana nami utamuomba Mungu atasikia.
When the devil is fighting me, you will pray to God to hear.
Lakini kama ni Mungu mwenyewe anapigana na wewe, maana umeishi maisha ya hila wokovuni, kula vitu ambavyo si vya haki,
But if God himself is fighting because you are pretending in salvation, eating what's not right for you to eat,
maana ulikataa kumngoja Mungu afanye njia.
because you rejected God to make a way for you.
Ndio mimi husitishika sana.
That's why I'm normally scared very much.
Haleluya.
Hallelujah.
Mtu afanye hila wokovuni, hata ule visivyo haki
Want to pretend in salvation, and it was not right for you to eat. No, no, no.
ambavyo ni vya mwingine, au ni watu walitoa sadaka yao, ila wewe ufanye visivyo haki.
Which belonged to something else. People gave their alms, then you go and spend it.
Basi hata ukajenga, hata ukaruka na ndege, hata ukawa na magari mazito, Mungu atakuja pigana na wewe kesho.
So however you construct and fly with a jet and have heavy vehicles, God will come and fight you tomorrow.
Haleluya.
Hallelujah.
Atakuja pigana na wewe kesho.
He'll come and fight you tomorrow.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana
Because you've
umekataa
rejected
kumngojea Bwana.
to wait for the Lord.
Wasema mtu kama mimi na mtu kama mimi na mtu kama mimi, unaishi maisha ya hila.
You say, one like me, and a person like me, and a person like me. You are pretending.
Haleluya.
Hallelujah.
Mimi nilimngoja Mungu mimi.
I waited for God.
Niko kwa makaratasi nikamngoja.
I was in polythene papers, but I waited for him.
Nilimungoja niko kwa karatasi hapa.
I waited for him in polythene papers.
Tukawa tunafanya kazi hapa Nairobi hapa.
We were working in Nairobi, constructing Dandora branch.
Tunajenga kanisa Dandora pale. Na mjumbe ananiita hapa, njoo Rimba.
And the messenger of the Lord was calling me, come Rimba.
Je, vifaa viko?
Are the materials there?
Nawaambia bado kidogo.
I tell him, very few remaining, come.
Njoo. Haya.
Okay then.
Anasema ndio, wandugu najua wamejenga mpaka mbavu zimewashinda.
He says, I know many have constructed.
Sasa baba tuwasaidie sasa.
Now we need to help them.
Hallelujah.
Hallelujah.
Na ananiita njoo.
And he was calling me, come.
Natoka pale Dandora sokoni pale.
I come from Dandora market.
Sukuma ziko shilingi 10 ni kikapu kizima.
The kales are there. 10 shillings the entire bag.
Viazi, waru.
The potatoes are there.
Na najua nina watoto.
I know I have the children with me.
Viazi waru ni chakula chao.
The potatoes are their food.
Tomato za shilingi 10 hata ni bagi nzima itajaa.
The tomatoes, 10 shillings, the entire bag full.
Lakini sina shilingi iliyo yangu na nimeitwa ghafla.
But I don't have my own. I've been called suddenly.
Amen.
Hallelujah.
Nawaambia wandugu akina Mashiniko na akina mgwenda zake Nyakundi, haya hela ndiyo hii ya jengo.
I tell brethren, the late Mashiniko, the late Nyakundi, this is the money for the construction.
Hela hii ndiyo ya jengo hii.
This is the money for the construction.
Bado 2,000 3,000 ndizo hizi.
It's now 3,000 remaining.
Mimi nimeitwa Mariakani.
I've been called to Mariakani.
Tikiti ninayo ya kuja.
I have the fare. I'm going.
Nashindwa kununua hata sukuma hapa.
I failed to buy kales.
Haleluya. Na nikija hapa mwenzangu ananiuliza, tena wewe umetoka Nairobi?
Hallelujah. And when I come here, my wife is asking me, do you come from Nairobi?
Dandora kule nakukujua he.
Dandora, where I know very well.
Soko la Dandora nalijua he.
I know Dandora market very well.
Jani moja la sukuma huwezi kununua.
At least one kale, one leaf of a kale.
Sikuwa na shilingi iliyo yangu jamani.
I never had my own shilling.
Naogopa mimi nilete sukuma wanangu wale ambao nimenunua na pesa, watu walikataa watoto wao wakose kalamu, wachelewe kwenda shule ili nyumba ya Mungu ijengwe, lakini mimi hizo nilishe nyumba yangu.
I fear bringing kales, my children to eat, which I brought with the money. People rejected their children to miss the pens and delayed to go to school. Their house is going to be constructed, but I come and feed my house.
Nilishindwa mimi.
I failed to do that.
Nilishindwa kabisa.
I failed totally.
Namwambia pole.
I tell her, sorry, sorry, let's wait for God.
Tupole, tumungoje Mungu. Tunabambanya mboga, bambanya mboga, haya.
We would improvise the radish, and I'm the one who has come from Dandora.
Na mimi ndimi nimetoka huko. Wandugu wanasema ninyi kama mwaenda nyumbani msiende kama wanawake.
Brethren say, if you're going home, don't just sneak like women.
Walituambia hivyo kabisa. Muwe mko hapa mnafanya kazi, tena tunafanya kusikia Rimba ameenda nyumbani.
You are sneaking and going back to your homes.
Na sisi hatujui.
And we don't know that report.
Kama mtu waenda nyumbani, njoo kwanza sema mimi naenda nyumbani, angawa tukubambanyie.
If you're going home, come first. Say, I'm going home. At least to give you something.
Yaani mimi mtu na suruali yangu, basi naenda kwangu, sasa niende miji ya watu, haya naenda nyumbani.
I with my trouser. So I'm going to my home. I come tell people I'm going to my home.
Nikawauliza wandugu akina Mashiniko,
I asked brethren,
nikamngoja ameondoka huyo ndugu.
I waited for that brother to leave.
Haya, mumeambiwa kama mwaenda nyumbani mkabige hodi kwa wandugu ili mpewe debe la viazi.
Then you've been told when you're going home, you go and bid farewell.
Mtu mwenyewe hasikii, hata hana budget hiyo.
That may one doesn't feel, he doesn't have that budget.
Tena hawa ndio watanungunika hawa tena.
They'll get to murmuring, the same people.
Hila.
Guileless.
Nikawaambia ninyi endeni, mimi siendi.
I told them, you go, I can't go.
Nao wakasema hatuendi.
They also said, we won't go.
Lakini kulikuwa na ndugu mmoja pale Nairobi pale.
But there was one brother in Nairobi.
Naye saa hii ana madaraka makubwa.
Right now, he has a very high rank.
Si msemaji.
He doesn't speak much.
Akasikia leo
Should he hear today
ni Baya, mzee Baya amletee gunia la sukari la nyumbani kwake.
to bring by a bag of sugar,
Utaona hii gunia la Baya.
he'll bring this bag for buyer here.
Ah, gunia zima la sukari.
Okay. The whole bag of sugar.
Na hivyo amefanya, na usimfuate.
And don't follow him that way.
Na anaenda zake.
Then he'll go his way.
Amesikia yeye.
He has felt like doing that.
Lakini hawa wengine wanasema njoni, njoni, njoni kwetu mijini tu hapo.
But others say, come to our homes and bid farewell.
Nikawaambia endeni, mimi siendi.
I told them, you go, I can't go there.
Hallelujah.
Hallelujah.
Na nikajua hii ni hila hii.
And I knew this pretense.
Kesho watanungunika.
Tomorrow they'll murmur and say, messenger of the Lord, these people are bothering us here.
Waseme mjumbe hawa wanatusumbua. Hatukuenda sote, nao wakasema hatuendi.
All of us, we never went to their homes.
Hallelujah.
Hallelujah.
Mkatae kuishi wokovuni maisha ya hila.
Reject to live in salvation guilefully.
Hallelujah.
Hallelujah.
Maisha ya hila.
Living pretendingly.
Tusomee tumalize tukaombe.
Read for us, we wind up and pray.
Anasema
He says, okay,
rehema za Mungu aliwakirimia, maana walikuwa wana, kwa sababu hakuwa wana wa hila.
the mercy of God, he gave unto them because they were not lying children. Fine.
Ndio maana Mungu akafanya kazi na hawa.
That's why God worked with them.
Tusomee.
Read for us.
Nitautaja wema wa Bwana, sifa za Bwana kwa yote aliyotukarimia Bwana, Na wingi wa wema wake kwa nyumba ya Israeli. Aliwakarimia kwa rehema zake na kwa wingi wa wema wake, maana alisema, hakika ndiyo watu wangu hawa, wana wasio na hila, akawa mwokozi wao. Katika mateso yao yote yeye aliteswa, na malaika wa uso wake akawaokoa kwa mapenzi yake, na huruma zake aliwakomboa mwenyewe, akawainua, akawachukua siku zote za kale. Lakini wakaasi, wakamhuzunisha Roho yake Mtakatifu. Kwa hiyo akawageukia, akawa adui, akapigana nao.
I will mention the loving kindness of the Lord and the praises of the Lord according to all that the Lord hath bestowed on us, and the great goodness toward the house of Israel, which he hath bestowed on them according to his mercies and according to the multitude of his loving kindness. For he said, surely they are my people, children that will not lie. So he was their savior. In all the affliction he was afflicted, and the angel of his presence saved them. In his love and in his pity he redeemed them, and he bare them and carried them all the days of old. But they rebelled and vexed his Holy Spirit. Therefore he was turned to be their enemy, and he fought against them.
Niliona mmoja akisema, itakuweje?
I saw one saying, how will it be?
Itakuweje mtoe simiti 10 ni jengo la kanisa, na mukileta 10, 5 ni zangu.
How will it be you give 10 bags of cement for a church? And when you bring 10, 5 are mine.
Na itakuweje mlete boksi 12 za tiles hapa?
And how will it be you bring 12 boxes of tiles?
Mtu akileta hapa boksi 12 za tiles, 6 ni zangu.
When you bring 12, 6 are mine. What?
Hallelujah.
Hallelujah. Okay.
Tajenga nyumba, tafanya maendeleo.
You'll construct a house and make progress.
Mtu amejinyima, hata pengine amechukua mkopo.
One has denied himself. Maybe has borrowed a loan.
Furaha ni nyumba ya Mungu ijengwe, wewe ukajengee nyumba yako.
The house of God to be constructed. You go make your house.
Hallelujah.
Hallelujah.
Mimi niliogopa.
I feared.
Niliogopa.
I really feared.
Nilisema nitamngoja Bwana.
I said, I'll wait for the Lord.
Nilisema mimi nitamngoja Bwana.
I said, I'll wait for the Lord.
Nikae kwa karatasi nitamngoja Bwana.
Let me stay in papers.
Na kinasema chuo, wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya.
And the Bible says, those waiting for the Lord shall get new strength.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Wamngojeo Bwana watafanya nini?
Those waiting for the Lord will get new strength.
Basi nguvu mpya ikaja.
That is it. New strength came unto me.
Hallelujah.
Hallelujah.
Nguvu mpya ikaja.
New strength came.
Nguvu mpya ikaja.
New strength came.
Hallelujah.
Hallelujah.
Sasa
So,
ndio ukiona wewe una maisha lakini rehema za Mungu zilionekana kwako, leo uone ni vita humo maishani mwako.
when you see in life the mercies of God, today you're fighting in life and fights.
Angalia uliasi Mungu wapi?
Look very well. Where did you rebel against God?
Uliingia uchungu wapi?
Where did you get to bitterness?
Uliingia manunguniko wapi?
Where did you get to murmuring?
Na kile yale ambayo yalikufanya uingie kwa manunguniko ni nani ulimshirikisha?
And what made you to get to murmuring? Did you share to anyone? Fine.
Unaingia dhambini kwa manunguniko kwa nini?
You get to sin murmuring. Why?
Haya yanayokufanya unungunike, wako waliokolewa na mambo kama haya maisha ambayo yanakufanya hata utende yasiyofaa, ule ambavyo si vya haki.
What is making you murmuring here? There are people who are saved from the same stuff. Now, what is making you get to sin? You eat what's not right for you.
Ugumu ule wa maisha ulishirikisha nani?
To whom did you share?
Na wako watu walipitia maisha hayo na wana maarifa, walimngoja Bwana wakafikia mema yaliyo ya halali.
And the people went through the same experience. They waited for the Lord and got to the goodness they have.
Maana ulikaa maisha ya hila.
Because you lived guilefully.
Hila.
Pretense.
Hallelujah.
Hallelujah.
Ndio Yuda alikaa humu maisha ya hila.
That's why Jude stayed there guilefully.
Mariamu hii inapakwa Yesu miguu, ingeuzwa hii ikapewa masikini.
This ornament, perfume to Jesus, it could be sold and be given to the poor.
Inafanana na huruma, kumbe ilikuwa ni hila.
It sounded like he was sympathetic, but not.
Na Yesu alijua anataka iuzwe ili pesa ziingie kwa mfuko, ana mambo yake afanyayo.
And Jesus knew very well. He wanted it to be sold for the money to get the pocket. He had his own business to do.
Anaona ni hasara Yesu kupakwa mafuta miguuni,
He sing a laws, Jesus to be oiled and perfumed.
ingeuzwa ikapewa masikini.
It could be sold and be given to the poor.
Kana kwamba ana huruma nyingi, kumbe si huruma.
As if he was so empathetic, yet not yet.
Anaishi maisha ya hila.
You are living guilefully.
Yesu naye akamwacha,
Jesus forsook him and left him and dedicated him to God.
akamwachia Mungu. Kataeni kuishi maisha ya hila.
Reject to live guilefully.
Hatukulelewa hivyo na baba mission na mama missionary.
We were not raised by that way by our founder father and our founder mother.
Hii mission ingekuwa haiko hivi ilivyo.
This mission could not be in this stage.
Haleluya.
Hallelujah.
Uliona rehema za Mungu zikifanya kazi, maana ulifundishwa uaminifu, kuungama dhambi iliyo kweli.
We saw the mercy of God working because we are taught honesty, confessing the truth.
Maana kinasema chuo afichaye dhambi zake hatafanikiwa, lakini aziungamaye na kuacha atapata rehema.
Because the Bible says, whoso covers the sin never prosper, but whoso confesses it forsake will get the mercy.
Na kwa kutubu laana za kutukana wazazi na kudharau wazazi, ndio tukapata rehema za Mungu.
And through repenting the curses, insulting our parents, and despising our parents, that's where you got the mercy of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa unaporudia dhambi tena unaitwa muasi sasa.
So whenever you get to sin, you are called a rebel.
Sasa ni heri shetani apigana na wewe, utamuomba Mungu.
Now, it's better the devil to fight you, but if God himself will fight you, because you've rebelled against him,
Lakini kama Mungu mwenyewe atapigana na wewe, maana umemuasi kwa mawazo yako yasiyo ya haki, kwa mbio zako ambazo si za haki,
through your evil thoughts, through the haste you're making,
utamuomba nani sasa?
to whom will you pray then?
Shetani apigana na wewe, utamuomba Mungu.
The devil to fight you will pray to God.
Lakini ikiwa ni Mungu mwenyewe ainue vita na wewe na mimi,
But if God himself to raise fights against you and I, but now,
lakini hili ambalo limekushinda hili, hata alifanya Mungu akuhesabu muasi,
what has overcome you here? And make God count you a rebel.
ulishirikisha nani?
To whom did you share?
Lakini nasema heri wawili kuliko mmoja.
And the Bible says, better two than one.
Wawili wakipatana chini ya jua, ombeni lolote na Bwana atafanya.
When two reason together in this earth, pray anything whatsoever, the Lord will do that.
Haleluya.
Hallelujah.
Msiishi maisha ya hila wokovuni.
Don't live guileful in salvation.
Ndio dunia leo waona ni maasi mengi mengi,
That's why the present world is full of rebellion.
kwa sababu watu wanakaa kwa hila.
Because people are living pretendingly.
Tona wanasifu Mungu, akitoka pale anayofanya ni kinyume kabisa na Mungu.
You'll see them praising God and praising God. When they live there, what they are doing is totally opposite.
Hana upendeleo.
And God is not respect of persons.
Niitwe bishop, niitwe mchungaji, niitwe sijui mtumishi.
Let me be called a bishop and be called a shepherd and be called a servant.
Mungu anasema katika waraka Petro wa kwanza mlango wa kwanza 16 kuendelea.
God says in 1 Peter, that is 1:16. Fine.
Haleluya.
Hallelujah.
Anasema yeye hana upendeleo.
He says there's no respect of persons.
Hana upendeleo.
He's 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 no respect of persons.
Kwa hivyo usiishi maisha ya hila. Naomba tusimame.
So don't live pretendingly. I ask you to stand up.
Kataa maisha ya hila mbele za Mungu.
Reject to live guilefully before God.
Yesu alikuja kuokoa wenye dhambi, hakuja kuokoa wenye haki.
Jesus came to save the sinners. He never came to save the righteous.
Mbona ufiche dhambi?
Why should you hide your sin?
Mbona ufiche udhaifu?
Why should you hide your weakness? Fine.
Haya yanakufanya mpaka ujitenge na nyumba yako au uasi?
What is making you separate from your house or rebel?
Mbona?
Why?
Na tuko humu tusaidiane.
And you are here to help one another. Fine.
Ndugu, msiambiane uongo.
Brethren, don't lie to one another.
Kila mmoja mwambie ndugu yake kweli.
Everybody to tell the truth to another.
Hivyo ndio tutamshinda shetani.
That will overcome the devil.
Haleluya.
Hallelujah.
Tutamshinda shetani tukiishi kwa undugu.
We'll overcome the devil when we live in a brotherhood way.
Mwanafunzi namshirikisha mkufunzi wake katika mema yote na hata mabaya yote.
Let him who is taught share his all and in all evil.
Tutamshinda shetani.
We'll overcome the devil.
Funge macho.
Close our eyes.
Baba, tunakushukuru Mwenyezi Mungu wa mbingu na nchi. Rehema zako Baba Mungu wa Mwenyezi tuliziona. Ulifanya kazi katikati yetu kwa utukufu mwingi na rehema nyingi, maana wokovu siku za kwanza hatukuishi na hila mbele zako Baba, maana mwanzilishi wako alitufundisha kwa usahihi tukakaa bila hila. Lakini angalia Bwana, leo ni vita, ni kukosa imani, ni masumbufu mengi katikati ya watu ambao rehema zako zilifanya kazi, maana walifika mahali wakaishi kwa hila, uchungu ukajaa na hawakuwa wazi. Wewe unapendezwa na ndugu wakae pamoja kwa umoja, kwa kushirikishana, kushindwa kwa mtu, kufaulu kwa mtu. Ulisema mwanafunzi na mshirikishe mkufunzi wake. Mkufunzi wake aweza kuwa ni ndugu anayekaa naye karibu, ni dada anayekaa karibu, ni jirani yake. Asante Baba, nakushukuru. Ponya maisha ya hila watu wako Bwana, maana hata afikie mahali shina la uchungu liinuke, yale yaliyomletea uchungu ni kwa sababu ni mtu anaishi kwa hila. Uponye hila, uwajalie Baba ndugu hawa walio hapa, walio nje, ili wafikie kwa watakatifu kama wewe ulivyo mtakatifu, ni kutoishi kwa hila. Uwajalie hofu ya Mungu, maana aliye na hofu hafichi dhambi, hatendi, haendi gizani, hafanyi kwa hila. Sante Bwana kutenda kutimiza.
Hebu ndugu mpendwa, uliye hapa, uliye nje, shetani hutamshinda ukiwa peke yako.
Beloved, who is here and outside there, you'll never overcome the devil alone.
Anasema ni heri wawili kuliko mmoja, maana huyu akianguka huyu anamuinua mwenzake.
He says better two than one, because when one slips off, the other will raise his fellow.
Hila haitakuokoa, itakujaza uchungu na manunguniko na yale ambayo wanungunika kwayo.
Pretense won't save you. It will get you to bitterness and murmuring. And what you are murmuring against, there's one who has succeeded in that.
Kuna mwingine amefaulu yale ambayo amekushinda wewe nyumbani mwako katika ndoa au katikati ya kazi, mwingine aliokolewa, lakini ni nani wa pili wako?
What has overcome you in your marriage, maybe in your work, one was saved. But who is your second party?
Mwambie Bwana niokoe.
Tell the Lord, save me.
Ulianza vyema na mimi nikaona rehema zako nyingi, lakini nikarudi nikaishi maisha ya hila.
You started well with me. I saw your mercies, but I went back to pretense.
Kwa neno aibu au haya, unimwambie niumbie roho ya hofu.
Because of shame or maybe shyness. Tell him, create in me the spirit of fear.
Hebu tumuombeni Mungu wetu.
Let's pray to our God.
Baba, tunakushukuru Mwenyezi Mungu wa mbingu na nchi, Mungu wa mwanzilishi, tunakushukuru kwa rehema zako nyingi. Jalie Baba mfalme wa mbingu na nchi kutoishi maisha ya hila, maana wewe ulitupa neno ndugu, tuambiane kweli, si uongo. Ulifanya kazi kwetu kwa nguvu nyingi, maana tulikuwa wanao Baba kwa kutoishi maisha ya hila. Lakini shetani akanasa watu wako Baba, kuwapa kuishi kwa hila. Ndio maana Bwana wakaingia dhambini, uchungu, manunguniko, matukano yakakuchukiza wewe Baba, roho wako wa Mungu. Ndio maana unapigana nao. Imani hata ya maneno madogo imewaishia, uwezo wa kumshinda shetani kwa madogo umeishia. Baba, samehe ukatuokoe. Kila mahali Baba tulihuzunisha roho wako Baba, samehe watu wako, ni kwa kuishi maisha ya hila. Samehe Bwana Yesu mfalme wa mbingu na nchi. Samehe Bwana Yesu mfalme wa mbingu na nchi. Uponye watu wako maisha ya hila. Ukaokoe Bwana watu wako maisha ya hila. Uwajalie hofu ya Mungu Bwana, maana aliye na hofu ya Mungu hafichi dhambi, anatunza furushi lake liwe safi, anajihadhari furushi lake liwe safi, maana kila mmoja atabeba furushi lake mbele zako Bwana. Asante Mwenyezi Mungu wa mbingu na nchi, tunakushukuru. Naamini Bwana waenda kujalia watu wako, kuwaponya hila, kuwajalia hofu ya Mungu. Kila mmoja aombeke kujali moyoni mwake, hofu ndani ya moyo wa kila mmoja. Yesu tunakushukuru. Amen. Haleluya.
Hallelujah.
Kasome polepole hapo Isaya, alafu ujiulize swali, kama Mungu atainuka apigane nami, nitamuomba nani?
Read very well the book of Isaiah. Then you question yourself. If God will turn and fight me back, to whom will I pray?
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa sababu ya kuishi maisha ya hila.
Because of pretense.
Basi
That is it.
kwa hivyo hivi tuko safarini.
So, right now we are traveling.
Shetani ameshindwa kwa jina la Yesu.
The devil has been defeated in the name of Jesus.
Shetani ameshindwa kwa jina la Bwana Yesu.
The devil has been defeated in the name of Jesus.
Tuliitwa kwenda mbinguni.
You are called to go to heaven.
Haleluya.
Hallelujah.
Naye ameshindwa kwa jina la Bwana.
And he has been defeated in the name of Jesus.
Na mimi namuomba Baba wa mbinguni,
And I pray to the Heavenly Father,
lolote anihimizalo kulinena nisilizuie kwa sababu ya.
whatever he urges me to speak, I should not deny it.
Haleluya. Na mniombee nyote popote mnapopiga magoti.
And you pray for me. All of you, wherever you kneel down,
Omba yako yote, lakini usindikize na Mungu.
pray upon you as then end with, God enable this beloved brother here.
Mjalie mpendwa yule. Haleluya.
Hallelujah.
Mniombee Mungu wa mwanzilishi kila wakati, ili anijalie kunena neno lake kwa neema na munyu ufaao watu wake, isiwe ni kwa ujuzi.
You pray for me, God of the Founder, every time. For him to enable me speaking his word by the grace and the flavor to benefit his people, not with knowledge.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Funge macho, ndugu mmoja atufungie ibada kwa.
We close our eyes. One brother to close with a prayer.
Umeona Baba, tumejaa hila, roho ya hila, mwenendo wa hila, na ndiyo sababu Baba umemtumia mtumishi wako Bwana. Ninakushukuru kwa sababu hilo ni neno la kuokoa, maana uliona Baba ndani yetu tumejaa hila, mwenendo wa hila. Baba, nakushukuru kwa sababu umetuinulia mtu wa kutuambia leo yote tunayokosea Baba. Asante Mungu wa mama mwanzilishi, kwa sababu wewe uliona kanisa lako Baba, mwenendo tulionao, misemo tulionayo, tumejaa hila. Umetuitia mema, hukutuitia mabaya, lakini uliona ndani yetu Baba yale yanayotembea ndani yetu ni hila tupu. Baba, nakushukuru, maana huo ni wokovu, na kila aliyekubali Baba umemwokoa, maana neno lako limesema kweli. Baba, nakushukuru na ikabidhi Baba mikononi mwako Baba. E Mungu wa mama mwanzilishi, angalia nyumba ya mama mwanzilishi, angalia hiyo nyumba Baba, imetupa mema mengi, imetupa uzima mwingi Baba. Angalia Baba, angalia hiyo nyumba Baba, nendo kaifike uwezo, kaifunike Baba neno lako, kaifunike Baba na utukufu wako, na mtumishi wako Baba mzidishie Baba, mwajalie kunena hilo neno lako. Ninakushukuru Baba, ni kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi nimeomba.
Amen. Asante Bwana Yesu. Mungu wetu atubariki sana sote sote sote.